Hapa kama
Yaani
7,000.
Yaani mimi nawashangaa tu nyie, kila siku mnachagua wanaume, mnachagua wanaume. Mimi mwenzenu hapa nilipofikia, mwanaume yoyote imradi tu ananipenda naishi naye. Muhimu tu awe na hela, maana hela ndo kitu cha muhimu.
Hivyo umerudi.
Nijua bure.
Tafuta hela kenge wewe. Eto tukafanye kazi.
Ema, pole na safari. Baby, pole mpenzi wangu. Shilingi ngapi wewe bodaboda?
13.
13,000 hapo Magomeni, 13,000.
Hebu ngoja kwanza kaka. Kwani wewe nani? Maana nilokuwa naongea naye na wewe ni watu wawili tofauti. Au umeagizwa?
Usijali baby, tutaongea chumbani. Umesikia nani? Punguza bei bwana, ndugu yangu.
Haipungui hata 100.
Wewe kaka umechanganyikiwa eh? Uongee chumbani na nani?
Ma, ngoja nikwambie tu ukweli, ngoja kwa sababu msema kweli mpenzi wa Mungu. Unajua mimi bwana nikitongozaga mademu wazuri wananikataliaga. Ndo nikaamua kumtumia yule mshikaji handsome kidogo ila kuingize kwenye mtego. Samahani, nilikuwa naomba unistiri. Twende tu usiku wa leo takupa hela.
Wewe kaka umechanganyikiwa eh?
Oya vipi, mbona mnatupigia kelele tumepumzika? Sikia mdogo wangu, Palmatch na Tigo Pesa wamekuletea vibunda special. Weka pesa kwenye akaunti yako ya Tigo Pesa, kisha beti na Palmatch, kwa sababu kila siku mtu anajishindia shilingi 500,000. Alafu sasa kila Ijumaa mtu anaondoka na kibunda cha shilingi 1,000,000. Fanya hivyo ubadilishe muonekano dogo.
Sawa kaka, nitafanya hivyo. Nitafanya hivyo ndugu yangu, niwe na hela zaidi. Haya. Nampa hela. Welcome my empire.
Toka.
Njoo bwana, ushalipa hela, njoo.
Niunipe penzi mwingine, huyu wa sasa amenishinda, maana nahisi kama nina bebe mwingine, napiga simu linaita. Mr. Romantic.
Sikiza. Ni mambo ya kuongea tutamalizana hapa.
Bwana poa, ndio.
Tunalimaliza hili mbona msitulie na wewe.
Tunalimaliza mwanaume anataka nini wewe lakini?
Aziza jiwe. Aziza calm down. Jiwe. Aziza jiwe.
Sikia, mwache. Shusha kwanza hiyo geti.
Tulia basi hilo jiwe basi Aziza.
Samahani nimewachelewesha jamani. Mambo shem.
Shwari vipi?
Sasa bibi, tuondoke jamani.
Sasa tunaondoka. Nimeiwasha kidogo ipandishe oili, alafu tunaondoka sasa hivi. Kuna msanii mmoja wa South Africa kaimba nyimbo kupitia namba yake. Kaikosea, manamba yao marefu. Ingekuwa namba yangu mimi, unajua ingesikikaje? Niimbe 0653994800, yani mwisho 00.
Jamani, ila watu wengine.
Umeona ilivyonyama eh? Fresh. Nani Shemu, unafahamu Palmatch? Palmatch kuna Palmatch Jackpot, kuna Palmatch Casino. Hela nje nje, hawa jamaa wana odds kibao hawa.
Unyama sana. Sasa hivi ujanja kubeti na Parimatch. Jini kila mtu anabeti na Parimatch. Sio odds kibao. Ah, abasa fresh tuondoke.
Leo simtaki mtu zaidi ya Achunchwe. Ewa Anyaga baba.
Jamani, kabla sijaondoka, yani leo nimekumbuka, maana juzi nimerudi nataka kuchukua panga nikatekate, lakini baadaye nikakumbuka. Juzi nimeposti hapa, kuna watu wakawa wananiambia huo mti sio mzuri, unasababisha sijui maugomvi ndani, sijui mwanaume atakufa, sijui watu wanaachana kwenye ndoa kwa sababu ya huo mti. Naomba kujua ni mti huu, ni mti huu au ni mti huu? Maanake naenda kuifyekelea yote mbali yote. Kwa hiyo naomba kwanza mniambie, na je, mna uhakika? Maana mpaka nilipigiwa simu na mtu ananiambia nataka nikuelezee kuhusu huo mti nimeuona nyumbani kwako. So I want to know, is it true? Mti, is it true? I want to know. Na je, ni namba 1, 2 au 3? Ili nifanyie kazi, kwa sababu siko tayari, siko tayari mambo ya kuwa mjane, siko tayari.